Kibu na Simba yenyewe.
Kwa sasa sina majibu ya moja kwa moja kuhusiana na sakata hilo, kama amefeli, kama amerudi, sina bado mwongozo mpya wa kitaarifa. Nitakapopewa basi nitakujulisha ndugu yangu Yusuf Mkule. Ninachofahamu tu ni kwamba ile klabu aliyokwenda kule, wenyewe mwanzoni walifahamu ya kwamba wanadili na mchezaji huru kwa maana ya free agent, lakini baadaye baada ya kuja kufahamu ya kwamba wanadili na mchezaji mwenye mkataba na timu yake, wameanza kutafuta mazungumzo na Simba Sports Club. Kwa hiyo nitakapopewa taarifa mpya sasa kuhusiana na jambo hili, basi nitakuja kuwajulisha wana Simba, nitakuja kuwajulisha wana Sports Arena.
Kwa hiyo Kibu bado mnamchukulia kama mtoro kazini.
Barabara barabara, hiyo ndio status iliyopo mpaka sasa, lakini ni kijana wetu, hilo lazima tukiri, na niseme tu kwamba unajua kwenye hili lililotokea, Kibu anaweza akatafsiriwa kama mtu fulani wa hovyo hivi, lakini mimi nikuhakikishie Kibu ni moja kati ya wachezaji wenye nidhamu ya hali ya juu, ni moja kati ya wachezaji wenye kufahamu misingi ya kazi yake. Hili lililotokea ni la kibinadamu tu, ambapo inawezekana hakufikiria sawasawa, inawezekana hakushauriwa sawasawa, inawezekana kuna uoga fulani ulimpata akashindwa kufuata misingi sawasawa ya klabu yake. Lakini sisi kama wazazi wa Kibu tunasema ya kwamba hili ni jambo jepesi mno, mwisho wa siku atarejea kwenye klabu yake na hatua stahiki zitachukuliwa. Kwa watu wasimtafsiri kama ni mtu fulani wa hovyo, ni mtu hapana, ni kijana mtiifu sana. Basi tu yalotokea haya, sisi kama wazazi tunasema ni ya kibinadamu, ni ya kitoto na yanarekebishika.
Umesikia bwana? Ahmed amezungumza hapo. Taarifa kamili hana, lakini ameleka sawa ili la uhusiano kati ya mashabiki wa Simba na Kibu mwenyewe.
Hiyo ilikuwa obvious Ahmed. Kuna ule usemi wanasema mwenda tezi na omo Marejeo ngamani.
Marejeo ngamani.
Na ngamani ni pale ubaya ubwela.
Ubaya ubwelani.
Kwa hiyo atahangaika huko, atarudi tu. Na akirudi sasa ndo atapata ile ambacho atapewa wastani kwa idadi.
Wastani kwa idadi.
Atapewa.
Safi.
Amewasili.
Naelewa.
Tuendelee na mengine.
Kidogo. Tulimsubiri.
Sasa.
Messi anasubiri.
Tuende tukawaangaze mashujaa.
Mashujaa wenyewe.
Mashujaa. Mnaonaga zile artwork zao kule mjini Instagram.
Sokwe.
Asubuhi leo mimi nimepita nimeona pale wanafanya mazoezi.
Zile ndo za AI zile.
Wakiongozwa na Mohamed Abdallah Bares, kikosi chao kiko sawa sawa na wenyewe pia maandalizi yao yako vizuri pia kuelekea katika msimu ujao wa ligi. Tunajua kila timu saa hii zinapambana kweli kweli. Ligi ya msimu ujao kiukweli ukiniuliza mimi kwa kuitabiri kwa haraka haraka, yani nakwambia ni moto wa kuotea mbali.
Ni ya moto. Moto. Yani hiyo.
Moto wa kuotea mbali. Na tunachokisubiri tu ni hiyo Agosti 16.
Sasa siku hiyo ni ugali wa moto, mchuzi wa moto na maji ya moto ya kunawa.
Maji ya kunawia moto.
Ikibidi uongezee hata ya kunywa hayo ya moto.
Alafu kuna joto.
Kuna joto.
Alafu sasa tumboni kutapata moto. Tumsikilize kocha Abdallah Bares.
Tunaendelea vizuri na vijana wako kwenye mazoezi. Bado tunaangalia timu yetu kama unavyojua tuko katika pre-season, kwa tunahitaji mechi za kirafiki kwa katika mechi ambayo tumepata. Hiyo ni mechi yetu ya tatu na tumepata mazoezi mazuri.
Na unakionaje kikosi chako tangu uanze kukinoa katika msimu huu ambao tunaenda kuanza ukiwa kwenye pre-season? Vijana wameanza kukaa sawa?
Vijana wako vizuri, nashukuru Mungu, vijana wako vizuri na tuna imani Mwenyezi Mungu akitujalia tutaweza kupambana vizuri.
Na tuna takriban ni wiki kama mbili hivi na siku kidogo zimebaki kabla ya filimbi kulia. Labda vipi katika swala zima la usajili, umepata wachezaji ambao uliomba uongozi wa kuletee?
Ni kweli wachezaji tuliowasajili ni wazuri na tunaendelea na wanatupa kitu. Mpaka sasa tumeona wanatupa kitu.
Msimu uliopita ulikuwa na matokeo mazuri na ulipambana kweli kweli na uwezo wako umeendelea kudhihirika kwamba wewe ni kati ya makocha bora kabisa katika ligi ya Tanzania. Labda tukiwa tunaelekea kwenye msimu mpya, Tahadhari ipi zaidi ambayo unaichukua kama kocha hasa kwa hivi sasa ukiwa kwenye pre-season ili kuona kwamba timu yako inaenda kuwa na msimu mzuri zaidi?
Kwa kweli mimi niseme bado tumo katika maandalizi mazuri. Kwa maandalizi mazuri maana yake tutafanya vizuri. Kwa hivyo bado tunaendelea kuwanoa vijana ili tuone tulichomalizia msimu uliopita, basi msimu tunaanza nacho na tuweze kufanya pia vizuri zaidi.
Na mnatarajia kuwa na mechi nyingine ya kirafiki baada ya leo kuwanyoa KMC?
Bado hatujapata, lakini tunategemea tukipata mchezo wote.
Mohamed Abdallah Baresi. Jahazi hili la mashujaa la kwake.
Yeah.
Si ujao inabidi wawe mashujaa kweli.
Ni muhimu.
Wasijitafute.
Ni muhimu sana.
Kuna muda alipata msukosuko msimu uliopita.
Msukosuko ulikuwepo.
Kidogo anyolewe.
Du.
Lakini mambo yakakaa sawa.
Lakini mpaka sasa hivi kwa sababu unapo msimu hujaanza, sio? Yupo na kuna dalili kwamba atakuwepo, sio? Katika nafasi yake.
Ndio.
Jana walicheza mchezo wa kirafiki na KMC wakawafunga 2-0.
Lakini bado hakuna taarifa za kucheza mchezo mwingine wa kirafiki.
Ya, kuna wachezaji wamewasajili sajili. Nani yule Ngushi?
Crispin.
Yes, Kipenseli,
Balama.
Saif Karihe.
Balama, Saif Karie, alafu Protas kile kitasa zamani kile cheza na Mungu aliitwaga mpaka national team.
Kwa KMC yule pia.
Protas. Na tena mwingine niliwaona kuna siku nilienda pale walikuwa wanafanya mazoezi pale yani Kunduchi pale jeshi. Kwa niliona baadhi ya wachezaji ambao wapo wasajiliwa na wale ambao waliopo sasa. Ashwa wana kikosi decent. Maame naye yupo kwenye sehemu ya ulinzi. Ibrahim kwa wana kikosi ambacho yes unaweza ukacheza, kwa sababu sio kwamba Mashujaa anaangalia tunasema tunataka ubingwa au vipi. Ikitokea imetokea, it's a bonus, lakini wanataka kuendelea kusurvive. Yani wameshaona ile ladha ya kucheza kwenye NBC Premier League, kwa watakuwa wanaangalia tunabaki vipi tena, kwa sababu make no mistake, yani ushindani utaendelea kuwa mkubwa, na katika hizi mechi za awali ndo anza kufanya biashara yako mapema sana, anza kuvuna alama hapa, kwa sababu itafika stage ambayo utaanza kustruggle, utaanza kusuffer, utawezaje tena kushikilia bomba vizuri? Kwa jinsi nilivyoangalia, nafikiri wana pia mpaka Shabani Msawa kwenye midfield. Kwa jinsi nilivyoangalia nafikiri, I don't know, siamini kama kuna zaidi ya pale, they are good to go. Yes, na uzuri wana kocha mzuri. Kile walianza, niliona kikosi kimoja, baadaye kuna kikosi ambacho kilianza afu baadaye ndo